Wanawake TV, kimbilio la wanawake.
Habari mtazamaji wa Wanawake TV, jina langu naitwa Regina Mchomvu. Mada ya leo tutaongelea ukatili wa mtaani. Je, wewe unafahamu ukatili wa mtaani? Ama nini ambacho kinafanyika huko mtaani ili tuweze kuita kwamba huu ni ukatili? Mtazamaji, ukatili wa mtaani ni mambo tofauti tofauti ambayo wanakutana nao wasichana ama mabinti, lakini pia bado kuna watoto wanakutana na ukatili wa mtaani, ambao ukatili huu unakuwa ni uchokozi wa wavulana kuwachokoza wanawake ama wasichana, pia kuwaogopesha, lakini pia mabinti wale kuingia hofu kubwa na hatima yake kuogopa. Lakini pia wamekuwa ni watu ambao wanatishiwa kwa sababu tu yule kijana kuna kitu ambacho amekihitaji kutoka kwa yule msichana, basi yule msichana anaogopa, lakini pia kuingia hofu. Pia huo ni ukatili wa kijinsia kwa sababu yule binti atafanya kitu ambacho yeye mwenyewe si matakwa yake kuamua kufanya vile. Unakuta mkaka au mbaba au mama anahitaji kitu kutoka kwa mtu ama msichana ama mtoto, na kwa kumlazimisha ama kwa kumwamrisha afanye kile kitu ambacho yeye hajaridhia kufanya. Huo tunasema ni ukatili. Au kuna uchokozi ambao unatokea kwa vijana kwenda kwa wasichana. Pia tunasema ni ukatili kwa sababu wale watu wanapitia hofu, lakini pia wanaogopa kile ambacho wanaamrishwa kufanywa bila matakwa yao. Kwa mfano, unakuta kijana anamhitaji yule binti ama anamtaka yule binti kuwa naye katika mahusiano. Basi yule binti anaweza kukataa na kusema kwamba haiwezekani, au akakataa ule wito kwa kuamua yeye kwamba mimi sitaki kufanya hivi. Basi yule kijana atampa maneno makali yule msichana. Kwa maana, kwa mfano unasema wewe nini, kichwa kikubwa sijui nini. Yaani kuna kuwa na mifano tofauti tofauti ambayo inakwenda kumkera yule msichana. Kwa hiyo huo nao ni ukatili wa kijinsia. Ikumbukwe kuwa kila mtu ana haki ya kuwa huru na kuwa mahali popote anapopataka bila kubugudhiwa na mtu yoyote.
Wanawake TV, kimbilio la wanawake.